Tunaenda kuanza somo letu ambalo limekita ujumbe kwamba sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokufa pale msalabani alisema imekwisha, akatuachia ushindi wote. Bwana atusaidie. Wala hakutuachia ushindi nusu nusu. Yesu aliuachilia ushindi wote. Ndio maana sisi ambao tumempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni washindi. Bwana atusaidie sana. Sisi ni washindi katika mambo yote tukiwa ndani yake Kristo. Amina. Tumempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na tukaendelea kuishi maisha ya wokovu. Bwana atusaidie sana. Tukaendelea kuwepo ndani ya Yesu na yeye Yesu akaendelea kuwepo ndani yetu. Sisi ni washindi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kuokoka ni hatua ya kwanza, na hatua ya pili ni kuishi yale maisha ya wokovu, kuyaishi. Bwana atusaidie sana. Ambapo kuna mambo mengi katika kuishi maisha ya wokovu. Upo utumishi, upo kujilinda na mawaa. Bwana atusaidie sana. Vinginevyo basi tungeokoka na kwenda kwa Baba, lakini maadamu tunaendelea kuishi, tunapaswa kuendelea kubaki kuwa ndani ya Yesu. Bwana atusaidie sana. Tunapaswa kuendelea kuishi kama neno la Mungu linavyotutaka. Amina. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuwa washindi kweli kweli, lakini tusipofanya hivyo tunaweza tukashindwa. Amina. Kwa sababu tunapaswa tuambatane na Yesu ambaye yeye ndiyo anaziachilia nguvu za kuishi maisha matakatifu ndani yetu. Sasa ukimwacha yule ambaye anakuwezesha, utashindwa. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo sisi ni washindi katika mambo yote, wala sio machache, tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Hebu tuende tukaangalie kitabu kile cha Warumi 8:37. Warumi 8:37. Aliyepata asome. Aliyepata Warumi 8:37 atusomee.
Nitasoma.
Amina.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amina. Anasema lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Aliyetupenda ni nani? Yesu. Anatusaidia kushinda mambo yote na anatusaidia iwapo tutaambatana naye, lakini tukimwacha naye anatuacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ushindi huu ambao tunasema kwamba sisi ni ushindi, tunatakiwa kuutunza, tuwepo ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Tusipokaa ndani ya Kristo hakuna ushindi wa aina yoyote, kwa sababu mtoa ushindi ni Yesu mwenyewe. Hebu soma kile kitabu cha Yohana 5:16. Yohana Mtakatifu 15:6.
15:7.
15:6.
Nitasoma. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Amen. Mtu asipokaa ndani yangu anafanya nini? Ananyauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vyema Kukaa ndani ya Yesu, ziko kwa Yesu. Wewe ni kwenda kuzichota tu, kuzichota tu kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina. Ushindi wetu unapatikana tukiwa ndani ya Yesu, kwa sababu tangu ulipookoka ulihamishwa kutoka mautini kuja uzimani. Bwana atusaidie sana. Siku ile tu ulipopokea Yesu ulihamishwa kutoka katika kutumikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kabla hatujaokoka tulikuwa tunatumikishwa katika mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Mengi, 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 katika uovu wa kila namna, kwa sababu tulikuwepo duniani kwa yule mfalme wa giza. Kwa hiyo wakati tukiwa kule alikuwa anatutumikisha kama alivyotaka. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anatutumikisha katika nyanja mbalimbali. Katika ulevi alitutumikisha, katika wizi alitutumikisha, katika masengenyo alitutumikisha, katika kila uovu. Bwana asifiwe sana. Lakini tulihamishwa kutoka kule tukaja huku uzimani kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Na tukikaa kisawasawa ndani ya Yesu, shetani hataweza tena kututumikisha tena, kwa sababu tayari tuko ndani ya nani? Yesu. Kwani jukumu lako wewe na mimi kuchunga mahusiano yako na Yesu yamekaaje? Unajua, ukijichunguza mwenyewe unajua tu hivi nilivyo kweli, mahusiano yangu na Yesu hajakaa sawa. Kuna hili na hili, kuna hili. Lazima upige tathmini. Bwana asifiwe sana. Piga tathmini ya maisha yako kila itwapo leo kwamba hivi mahusiano yangu na Yesu yako sawa? Amina. Na unajiambia tu ukweli. Siku hizi siombi, siku hizi sisomi neno, hata ibadani sina hamu ya kwenda, hata kazi ya Mungu sitaki kufanya. Ukishajifanyia tathmini unajirekebisha. Bwana atusaidie sana. Unamwambia Yesu, niko hapa, ninahitaji tena neema yako, ninahitaji tena msaada wako. Na Yesu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwaminifu wala hana masharti. Unapojitambua kwamba hapa niko pembeni na karibia kwenda mbali na Yesu, ukarudi ukatengeneza, unaendelea mbele na Yesu anakukumbatia na safari ni salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni vizuri tujifanyie uchunguzi, usisubiri kuitwa uulizwe ulizwe, jichunguze tu mwenyewe. Bwana atusaidie sana. Tengeneza mambo yako na Bwana, songa mbele, kwa sababu sisi ni washindi. Amina. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ushindi wetu unapatikana, si ndio? Kwa Yesu. Hebu tuangalie mambo yanayoonyesha kuwa sisi ni washindi. Yako mambo mbalimbali yanayoonyesha kwamba sisi ni washindi, tumeshinda. Tumemshinda shetani na malaika zake na vibaraka zake, si ndio? Jambo la kwanza kwamba sisi ni washindi ni kwamba tunalo jina la Bwana. Tunalo jina la nani? La Bwana. Mwingine anaweza kuona kwamba akiwa na mali tayari ni mshindi. Hapana, sio, kwa sababu mali zinaishia hapa hapa. Hata kama ungekuwa na magari 100, sijui na mashamba 1000, yaani hata kama ungekuwa na kila kitu, hiyo sio kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi ni washindi kwa sababu tunalo jina la Bwana. Wengine wanategemea waganga, lakini sisi tunamtegemea Mungu. Bwana atusaidie sana. Sisi ni washindi kwa sababu tunamtegemea Mungu asiyeshindwa. Tunamtegemea Mungu ambaye anafanya mambo makubwa. Tunamtegemea Mungu ambaye anasikia maombi yetu. Bwana asifiwe. Waganga ni waongo.
Washirikina ni waongo, wapunga pepo ni waongo, watakudanganya, watakupotezea muda. Lakini kwa sababu sisi tumekuja kwa Yesu, tulitegemee jina la Bwana. Amina. Utakuwa mshindi ukilitegemea jina la Bwana, utakuwa mshindi 100%. Na wala sio nusu nusu, kwa sababu Yesu anapofanya anafanya kweli. Amina. Wala tusiwategemee wanadamu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Tegemee Mungu. Msaada wetu kamili unatoka kwa Mungu. Na unapomtegemea Mungu, Mungu ndiye anaweza akawainua wanadamu. Bwana atusaidie sana. Maana Mungu anatumia wanadamu. Kwa hiyo tulitegemeeni jina la nani? Jina la Bwana. Kwa hiyo sisi ni washindi kwa sababu tunalo jina la Bwana. Wengine wana magari, wana mafarasi, mapunda na nini, lakini sisi tuna jina la nani? La Bwana. Hata kule Misri wao walikuwa na magari, wana kila kitu, lakini wana wa Israeli walikuwa na jina la Bwana. Kwa hiyo jina la Bwana tunalo sisi, na jina la Bwana linatupatia ushindi. Fungua kile kitabu cha Samueli wa kwanza 17:45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana asifiwe sana. Hata kama utakutana na mambo ya kutisha, jua unalo jina la Bwana. Amina. Daudi alikuwa na jina la Bwana. Hata kule machungani alipokutana na wanyama wakali alilitumia jina la Bwana. Na hata alipokutana na yule Mfilisti alikumbuka lile jina la Bwana alilolitumia akiwa kule nini? Porini. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo sisi ni washindi. Sio kwamba ni washindi kwamba hatukutanagi na mambo, si ndio? Mambo yakija, tumia jina la nani? La Bwana. Tumia jina la Yesu. Usinyamaze, usinung'unike, usilaumu, usiseme nimeachwa, usiseme nimetelekezwa. Usiruhusu moyo wako kumlaumu mtu awaye yote. Wewe litumie jina la Bwana, utauona ushindi, utauona wema wa Bwana, utauona mkono wa Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo lingine linaonyesha kwamba sisi ni washindi, Mungu yupo pamoja na sisi. Tangu alipotuokoa Yesu hajawahi kutuacha. Amina. Hata kama unapita, hujawahi kuachwa. Mengine ni majaribu ya kutupima tu. Bwana tusaidie sana. Yamkini mengine tumerudiwa na Bwana. Bwana akikuona unaelekea kupotea, anakurudi. Bwana tusaidie sana. Hajawahi kutuacha Yesu. Amina. Kupita utapita. Hamna mtu ambaye hajawahi kupita. Hamna. Hata yule mtu aliyekuwa anamtumikia Mungu sana anapita tena, mapito yake ni makubwa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Bwana yuko pamoja na wewe, wewe ni mshindi. Hata ukipita usijali, nenda kwa Bwana mwambie. Amina. Usiwe mvivu, nenda kwa Bwana mwambie. Usinyamaze, nenda kwa Bwana mwambie. Amina. Atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yuko pamoja na sisi. Kupita kwa majaribu sio kuachwa na Bwana. Kupita kwenye dhiki, kupita kwenye magonjwa sio kuachwa na Bwana. Jua ya kwamba Bwana yuko pamoja na sisi. Amen. Bwana atusaidie sana. Tumwamini. Tumtafute. Tumwambie. Tusinyamaze. Usife na tai shingoni. Bwana aliye upande wetu yupo kwa ajili ya kutusaidia.
Sana. Basi twende tukaangalie kile kitabu cha Yeremia 1:8. Anasema, usiogope kwa sababu ya hao, mimi nipo pamoja nawe, nitakuokoa, asema Bwana. Usiogope kwa sababu hayo majaribu, mimi niko pamoja nawe nikuokoe. Huyo ni Mungu anasema. Usiogope kwa ajili ya magonjwa yanayokutesa, mimi niko pamoja na wewe. Usiogope katika hali na mapito ya familia yamkini yako. Usiogope, Bwana yuko pamoja na sisi. Amina. Usiogope. Na kwenye Biblia neno usiogope limerudiwa mara nyingi sana. Wasomaji wa Biblia nasema eti limerudiwa mara 365. Na maana kila siku ungepiga mahesabu ya wastani, kila siku Mungu anakuambia usiogope. Bwana asifiwe sana. Inakuwaje sisi tunaogopa? Tunajikunja, tunanyong'onyea, wakati tunaye Mungu mkubwa sana anayetupenda na anayetujali na ambaye yuko pamoja na nani? Na sisi. Huyu hapa ukianzia hapa juu ni Mungu alikuwa anaongea na Yeremia. Pale Yeremia alipomwambia mimi ni mtoto mdogo, Mungu anamwambia hapana, wewe nenda kanitumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tuangalie tena hicho kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 19.
Nitasoma. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri ya kwamba hawatapigana na wewe. Hapana. Usifikiri kwamba umeokoka kwamba hakuna vita. Vita ipo. Tena ni kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vita ambayo tumekuwa nayo ni ya kutuondoa kwenye kusudi la Mungu tu. Ni ya kutuondoa kwenye mpango wa Mungu. Ni ya kuchelewesha baraka zetu. Bwana asifiwe sana. Wakati shetani anaona kwa kweli ziko baraka nyingi, hataki tuzifikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye mstari wa 19 anasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba hawatapigana na wewe, watakupiga, lakini hawatakushinda kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Yesu yuko pamoja na mimi. Sisi ni jukumu letu kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, tusiogope kwa ajili ya wachawi. Amina. Wanaweza wakakujaribu, wanaweza hata wakatembelea kwenye mazingira yako, lakini usiogope. Bwana asifiwe sana. Kwani mwanadamu atakufanya nini? Biblia inasema mwanadamu atakufanya nini? Hana cha kukufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watakupigana, watapigana, lakini hawatafanya nini? Hawatakushinda. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo linaonyesha kwamba sisi ni washindi, tunatembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatembea kwa nini? Kwa imani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tangu tumezaliwa mpaka sasa tunasikia Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Na kweli yupo. Lakini kwani tuliwahi kumuona? Jibu ni hapana. Lakini tunapaswa tutembee na Mungu kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo hili linaonyesha kwamba sisi ni washindi kwa sababu tunatembea kwa imani. Unajua kuna mtu mwingine unaweza kumweleza mambo yako ya kiimani Hivi anatenda. Bwana atusaidie sana. Wako watu wengi ambao, kuna mtu mmoja nilisikia ushuhuda kwamba aliposikia lile neno kwamba milima inahamishwa, alimwamini Mungu. Bwana atusaidie sana. Na baadaye ikatokea kweli lile eneo lilitakiwa lifanyiwe shughuli fulani likasawazishwa. Bwana asifiwe. Kwa mfano ingekuwa amemshirikisha mtu hilo swala lake la imani, angefanikiwa. Mambo ya kiimani yabaki ya kwako na Mungu. Hata kuna jambo lako unalomuomba Mungu, muamini Mungu wewe binafsi. Ukishachanganya changanya imani kwamba unamsikiliza huyu anasemaje, unamsikiliza huyu anasemaje, utakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni roho, inapaswa tumwamini kwa sababu ni roho. Tunatembea nayo kwa imani na tutafanikiwa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kile kitabu cha Waebrania 11:6. Waebrania 11:6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kabisa kwenye hiki kitabu cha Waebrania ameonyesha kabisa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndiye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Yaani unapoenda mbele za Mungu, umekuja kanisani kwenye maombi, unatembea barabarani, unamtafakari Mungu, amini kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba huwapa thawabu wote wamtafutao. Amina. Huwapa thawabu wote wamtafutao. Ina maana kwamba usipomtafuta Mungu hutapata thawabu. Amina. Lakini anawapa thawabu wote wamtafutao. Kwa hiyo tumtafute Mungu, tumwamini ili tupate thawabu, tupate baraka, tupate amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine shetani anaiba amani, unajikuta una raha hata kidogo, lakini mtafute Bwana, utapata thawabu, utapata amani, utapata kila kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Ni kwa sababu gani sisi ni washindi? Mungu yuko upande wetu. Mungu yuko upande, si alituhamisha toka mautini kuja uzimani. Kwa hiyo yuko upande wetu. Sisi tu wenyewe. Bwana atusaidie sana. Tuweke imani yetu kwa Mungu. Tuweke tumaini letu kwa Mungu. Tuweke tegemeo letu kwa Mungu, kwa sababu yuko upande wetu. Wakati mwingine anatushangaa, atupatie picha. Ni kama una mtoto wako hapo nyumbani, kuna kila kitu, alafu anasema ana njaa, anakwambia nina kiu na maji yapo. Tunamshangaa. Na wakati mwingine Mungu anatushangaa. Bwana atusaidie sana. Yuko upande wetu na ametupatia kila kitu, lakini anatushangaa tunapohangaika. Anashangaa ulali, unawaza, anakushangaa. Sema huyu mtoto jamani hanioni. Wakati mwingine hata anasema na wewe hata umuelewe. Kwa hiyo Mungu yuko upande wetu. Na kama Mungu yuko upande wetu, tumwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kuna pambio naimba, mwambie Yesu, mwambie, tumwambie tusinyamaze. Wakati mwingine sisi ni wavivu kumwambia. Bwana tusaidie. Na wakati mwingine kuna watu wamekuwa wavivu mpaka kuna vitu wanatutegemea, hivyo ni visanamu. Bwana tusaidie sana. Vitu mafuta mafuta unatembea nacho tukusaidie. Kwani Mungu peke yake ameshindwa kukusaidia? Yuko upande wetu. Mwambie si ni maji ambayo ya Yesu sio imetoka wapi? Huo ni utapeli. Mungu asimame kama Mungu. Bwana tusaidie sana, usimchanganye. Tangu unaanza kumjifunza Mungu, kwa nini uchanganye kwa mafundisho manyonge? Bwana tusaidie sana. Bwana yuko upande wetu.
Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu yuko upande wetu. Utakuta andiko hili kwenye kitabu cha Warumi 8:31. Anasema tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, nani aliye juu yetu? Na maana hakuna shida, iko kwetu. Bwana atusaidie sana. Wala haiko kwa Mungu, iko kwetu sisi wenyewe. Uvivu. Hebu tukae na Bwana tule mema ya nchi. Bwana atusaidie sana. Amina. Kwetu yuko Bwana. Kwetu yuko nani anayeweza kutusaidia? Huyu ni Hezekia. Alikuwa anawaambia watu wake kwamba majeshi yalikuwa yamejipanga, majeshi makubwa makubwa kwenda kuwashambulia. Lakini Hezekia aliwaambia watu maneno mazuri ya Mungu na wale watu walimwamini wakashinda. Bwana atusaidie sana. Nyakati wa Pili 32 kuanzia mstari ule wa 7.
Nitasoma Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 7. Iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye.
Mstari wa 8.
7 na 8. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda.
Amen. Watu wakayategemea maneno ya mfalme wa Yuda na walishinda vile vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunajifunza tusitishiwe na kitu chochote, wala hali ya hewa isikutishie, wala hali ya nchi isikutishie chochote, kwa sababu yuko Bwana mkuu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anawaambia msifadhaike sababu ya mfalme wa Ashuru wala majeshi yaliyokuwa naye. Na maana walikuwa wengi, walikuwa wengi, lakini walikuwa mtegemea Mungu. Na wale watu walipoamini yale maneno ya mtumishi wa Mungu na mfalme wao walishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliamini neno la Mungu. Kwenye kuliamini neno la Mungu kuna ushindi. Amina. Sasa mambo yanayotufanya tuwe washindi ni kwamba tunazo silaha za vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazo silaha za kutushindia. Zipo. Silaha mojawapo ni maombi. Bwana asifiwe. Silaha mojawapo ya vita vyetu vya ushindi ni nini? Maombi. Kuomba kwa bidii. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Wakati mwingine tunaomba kidogo kidogo, wakati mwingine tunajihurumia, wakati mwingine hatuna nafasi, lakini silaha mojawapo ya kutushindia vita vyote hivi tulivyovizungumza ni maombi. Ukisoma kile kitabu cha Filipi 4:6 anasemaje? Wafilipi 4:6.
Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen. Kwa hiyo chochote kile unachokutana nacho usijisumbue. Unachopaswa kufanya ni kufanya nini? Kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Wakati mwingine tunaomba, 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 tunasahau kushukuru. Bwana Yesu Mungu asante. Hivi Mungu anathamini sana maombi ya shukrani. Amina. Ulikuwa ni mgonjwa ukaumwa ukapona, mshukuru Mungu. Chochote kile ambacho Mungu anakufanyia mshukuru. Hapa anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Watu wa Mungu, watoto wa Mungu, tujifunze kumshukuru Mungu. Anapendezwa na shukurani. Bwana atusaidie. Na Mungu akiona moyo wako wa shukurani, kuna vitu ataviachilia tu kwako. Maana anajua huyu hata nikimpa tena atanishukuru. Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu nitaendelea kuwekeza kwake. Nitaendelea kuwekeza kwake kwa sababu huyu ana moyo wa nini? Wa shukrani. Bwana atusaidie sana. Jambo lingine, silaha nyingine ya vita ni sifa na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kumsifu Mungu na kufanya nini? Na kumwabudu. Hapa tunawaona Paulo na Sila kule gerezani. Walifungwa kwa kuonewa. Walifungwa kwa sababu ya kuhubiri Injili. Walichapwa. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo hata kama ni wakati mwingine na sisi tunaweza kupitia kwenye vifungo vya aina mbalimbali, lakini jambo la muhimu ni kumsifu Mungu na kumwabudu. Paulo na Sila walipokazana kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, vifungo vililegezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana umefungwa na vifungo vya magonjwa. Amina. Kuna vifungo vimekufunga vya aina mbalimbali, matatizo aina mbalimbali yamekufunga, lakini unapomimina moyo wako mbele za Mungu, Mungu anakufanyia wepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25 utamuona Paulo na Sila pale gerezani, jinsi ambavyo walimuomba Mungu, Mungu akalegeza vile vifungo, wakawekwa huru. Naomba nipo tasoma 16:25.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Amen. Walikuwa wakimwimbia Mungu nyimbo za sifa. Unaweza ukaimba hata ukiwa mwenyewe nyumbani kwako, ukaja kanisani ukaimba. Zile sifa zinalegeza, sifa zinaleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ukiangalia ushindi wa wana wa Yuda, na wenyewe tu kwa kumsifu Mungu walishinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukaangalie kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura ile ya 20. Soma kuanzia mstari wa 21.
Amina. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Endelea.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka mavazi
Mavizi yao.
akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona walikuwa wanamsifu Bwana tu. Walikuwa wanamsifu Bwana. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kikubwa hapa walikuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wamefanya ibada ambayo ilimgusa Mungu. Ikamgusa Mungu kwenye kiti chake cha rehema. Ikamgusa Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Mungu akafanya Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hata Paulo kule gerezani mpaka Mungu ashuke, ile ibada ilikuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa katika roho, Bwana akashuka. Amina. Maana Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tulivyojifunza kwamba silaha za vita vyetu, silaha zinazotuletea ushindi, kama nilivyosema kwamba ni sifa, iwe ni sifa iliyotoka ndani ya moyo. Amina. Sio unamsifu Mungu huku unawaza, huku unawaza. Mungu anataka ibada ya roho na kweli. Anashuka kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashuka. Aliweza kushuka kule gerezani, akalegeza vifungo, akawaachilia hawa watu wa Mungu. Huyu Mungu akashuka akamsaidia Daudi alipokuwa anapigana Goliati. Hata pale Sauli aliposhikwa na roho wachafu, Daudi mtumishi wa Mungu akaimba, wale roho waliondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wale roho wachafu wasingeweza kukaa na Mungu. Na Biblia inasema Mungu wetu anaketi katikati ya sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ni ya muhimu sana. Mimi kuna tukio nalikumbuka mimi na siku nyingi, hata Masinduka nitakuwa nakumbuka. Nilikuwa jengo lile pale, akaja baba mmoja alikuwa ni mgonjwa, ameumwa. Tukaendelea kumsifu Mungu tu, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kipindi hicho kuna changa, tukamwabudu Mungu, yaani tukaendelea kumwabudu Mungu yule mtu chini akaanguka, akasimama mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu Masinduka namkumbuka yule nanili, yule mtoto wa nani wa Kasumbi, nakumbuka eh? Bwana akamfungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tumsifu Mungu katika roho. Anashuka kweli. Amina. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hiyo silaha nyingine ambayo tunaweza kuitumia ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ni vizuri sana tuweke maneno ya Mungu kwa wingi sana moyoni mwetu ili tuyatumie. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili tuyatumie. Maana shetani anaweza kukuletea tu hata mawazo ambayo hayafai. Lakini kama una neno la Mungu unajua kabisa hii si ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumefika mwisho wa somo letu na tumejifunza ya kwamba sisi ni washindi.